Ladies and gentlemen, mimi naitwa Odongo Dua. Niko na judges hapa Mansuri kutoka Sinza, niko na Songa Samaki mwenye kiu ndani ya maji, niko na PDMC kutoka Kiwalani. Shout out to my big brother Yedede is in a house, one of the best freestylers, au sio? Tuko na Big Brother Saint, tuko na Max Cortez, tuko na Mkristo OG Tigwan is in a house, Kado Kitengo, I see you big brother, na wengine wengi. Najua wote mko tayari kushuhudia mpambano wa finali ambao unaenda kufanyika hapa, si ndio? Are you guys ready? Now, let's go.
Yeah. Anajiita G Kibwengo ila jina lake halali anaitwa Fatuma. Nikimcheki tu mdogo kama amenuna, anaonekana amesahau kunywa azuma. Leo mundani matembele mbona utachuma dogo janja, hiyo kofia umeweka juu, yani heum leo ni mwendo wa miguu juu, yani leo nakupunguza mawenge humu ndani, leo nakupiga kifo cha mende, yani ikibidi nyumbani uende kufagia uwanja, unaonekana kabisa umepaka uwanja dogo janja, na hiyo pua utazani tembo, cheki ulivyokaa dogo kufuata mkumbo, utapigwa mtungo na hicho kichwa chako, ama nikupige na nyundo. Mbona kama mashavu yamekuwa makubwa, nikikucheki dogo nazidi kubabuka. Humu ndani leo utakukumbuka, unatafuta hela ili ukalipe vikoba. Leo nakukazia na kupiga mpaka loba, naonekana kwanza umetoka kunywa togwa. Dogo rudi kwenu, fanya mara moja, acha upumbavu. Ndevu nyingi dogo zimezidi hadi mashavu, naonekana mtu wa kushindia miogo mikavu. Dogo ulio raundi uliopita uliongea nini? Mambo ya lavu lavu. Haya, nenda kwenu, fanya faster. Naonekana kabisa hauwezi kuwa pasta. Dogo janja unaonekana kufute kama dasta.
Ya unalapu na mimi afu sauti haitoki. Aise nakwambia leo hapa hautoki. Nikikukosea chembe na kupiga ya utosi. Utajua Kibwengo kwamba bonge la mkosi. La kabisa leo nakwambia utaelewa. Yani kabisa kabisa lazima utanogewa. Kibano kabisa unaongezewa, unachezaga mwenyewe sasa hivi hapa unachezewa. Ya nakuambia kabisa huu muda unavoniangalia unanipa usuda. Toto kusula kitamu najifanya mkuda. Uelewi utaelewa kama alivyoelewa Buruda. Ya na kueleza kwa mtindo wa sarufi. Mtoto yani laini utafikiria ni sufi. Ya sura mbaya kufa ufi. Nakwambia na kuchoma kwa huu mkuki. Mtoto wewe hauna kitu kwangu mie mie. Nachokuchana kabisa lazima ukizimie. We ni kama bibie, kama mama nitilie. Siku nyingine kukana miseji usirudie. Na kuonya unatoka shimo la udongo. Freestyle zote ulizopita za uongo. Macho yako tongo tongo na kupiga madongo. We kama mchumba ningekupakia kasongo. Ya.
Okay.
Bwana, raundi ya kwanza hii inampa G Kibwengo.
G Kibwengo.
G Kibwengo.
Mansuri, hata sijamaliza blaza kutaja.
Kibwengo kashambulia sana leo.
Sawa. Tunaenda raundi ya pili. Hii raundi ya kwanza kashachukua Kibwengo.
Ya, na raundi hii nachukua. Toto kama nyinyi misichelewi mimi naua. TMK zetu jauliza ni kukamua. Sasa leo adabu utashika na utanijua. Nakwambia kabisa kitu utakipata. Toto mtamu kabisa wewe uko swadakta. Kasoro tu akili kichwani ndo umedata. Kichwa kizuri cha kubeba ndoo na ngata. Ya, nakuambia lazima upagawe. Kibwengo sichelewi mimi nakupiga mawe. Si umeyataka haya basi acha yawe. Na kuhamisha Kurasini unaenda Kisarawe. Wewe kabisa huniwezi mimi ni jini. Kwanza Kurasini, Kurasini gani wini? Ya Kurasini alafu tujui vibwengo. Sali kabisa huyu mtoto acha nimtoe pengo. Ya ana kitu chona amefunga swala, ishara tumboni mwana huyu ajala. Kwenye hii bato tambulia hasara. Huwezi kushindana na Kibwengo, mimi ndo kinara. Wewe ni Kajala na mimi ndo Harmonize. Nguo zimekubana ungevaa oversize. Wewe ni chipsi na kula kwa mtindo wa mayonnaise. Au niwezi na usije vamia angaizi.
Yeah. Okay.
Naona bado napumua, acha nkanyage kichwani na kusasambua kama nguo mnadani. Dogo Janja unaonekana muhuni, amri ya sita kwanza unaivunjiaga bafuni. Dogo Janja kwanza na kurudisha shuleni, unaonekana kabisa wewe mtoto hujatoka kiumeni, umetoka Mbagala, usiseme watemeke. Leo kwenye stage ndakupiga tamateke. Dogo fulani chagua dole chima keke, unaonekana kabisa mtoto kwanza mlenda, flow zako hakuna mtu anazipenda. Kwanza rudi kwenu bora ukaenda, chekulivyokaa acha nikupige chenga. Dogo Janja kichwani kwanza sifuri, bora rudi skuli kwanza huna kiburi. Mtoto fulani laini laini, mtoto fulani hayupo faini, acha nimpigie vipigo. Dogo Janja leo kwanza nakupa kipigo, chagua moja ama nikung'oe figo. Nataka kukuoa acha ndumba, mpaka nipige goti nikuvishe pete ya uchumba. Dogo Janja umejipodoa, leo ninakuondoa.
Sawa. So after this round,
G Kibwengo.
Mansuria Lembi.
Hata mimi nitegemea hii finali itakuwa ngumu sana, lakini bado G Kibwengo kaifanya nyepesi.
Why has it been so easy? It has been so fucking easy.
Jay Tozee amejitahidi kufanya vizuri kuliko alivyofanya raundi ya kwanza, lakini still G Kibwengo alikuwa amefanya vizuri sana sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuivuka ile ilikuwa inahitaji nguvu za ziada. Kwa hiyo still hii raundi ya pili G Kibwengo amechukua.
G Kibwengo.
Na
Sawa. Tuna toss tena coins, ndio? Au usifungue.
wafungue tu. Sema sasa wewe umekosea.
Wanaanza kujiandaa
Wewe umekosea kwa wapa, lakini sio mbaya kwa sababu kila mmoja ataruka na mada ya mwenzake.
na mada yake. Sawa.
Ehe, kwa hiyo aanze tu mmoja na mada ambayo ameiona aruke nayo.
Sawa. Utaratibu wa kwanza inakuwaje? Yoyote. Yoyote anaanza. Mwanangu utaanza na mada yako. Mada yako imeandikwaje hapo?
Benki
Benki. Benki imeandikwa benki kweli benki?
NMB Bank.
Aha, NMB Bank. NM, kwa hiyo azungumzie benki au azungumzie NMB Bank?
Atajua yeye. Mradi NMB ni benki, sasa tunazungumzia nini?
Sawa. Sawa. Kwa tunaanza na mwanetu hapa. Zungumzia hiyo NMB.
Oh, yeah. Nimepewa karatasi kimeandikwa benki ya CRDB. Leo na kichana naonesha hizi bidii. Huko benki huwa zinakaa hela. Hauwezi ukaenda benki alafu ukauliza humu ndani kuna dela. Huko benki bwana zinakaa pesa nyingi. Huko huwezi kwenda ukauliza kuna mahindi. Huko benki wanakaa waliosoma. Kijana kama huyu hauwezi ukamuona. Huko benki kwanza wanakaa wenye CV. Huko benki kwanza haukosi AC. Huko benki kweli kuna pesa kama mchele. Vijana kama hawa hawawezi kwenda kule milele. Kule benki bwana, kusema kweli kuna mashilingi mpaka noti. Kule benki ukiwa hujasoma huokoti. Ile ajira wanasoma wenye degree, ile ajira kuipata uwe mbidii, japo kuwa saizi hata ukisoma huwezi peta, maana ukisoma utaambiwa uende VETA. Kule benki kweli kuna pesa kama mchele, pesa nyingi mwana kama njegele, pesa nyingi. Kule benki kuna noti. Kule benki kweli kusema kweli kupo hoti, kuna AC benki, pesa nyingi kwenye kabati. Kule benki kuna pesa nyingi huwezi kuzipata hata kwa manati.
Kibwengo, mada yako imeandikwaje?
Imeandikwa Yas au Tigo.
Yas au Tigo. Sawa. Kampuni ya simu. Twende na mwanetu hapa.
Ya, nimepewa Yas.